Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Katika PM Sports News hii leo, Max Day ni mtoko wa kuchomekea kwa mashabiki wa Yanga Jumamosi dhidi ya Asas Djibouti katika uwanja wa Chamazi. Kamati ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo imepokea taarifa ya ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kimataifa, FIFA kuchunguza kitendo cha rais wa chama cha soka Uhispania juu ya unyanyasaji wa mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News, nami naitwa Juma Idi, mwanamichezo wako na kupeleka katika viwanja vya michezo. Na taarifa yetu ambayo ya kwanza tumeanza nayo ni kule katika klabu ya Yanga ambapo Max Day ndio kauli mbiu ya mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika, wakati Yanga itakapoikaribisha Asas ya Djibouti katika uwanja wa Azam Complex Jumamosi majira saa 11 za jioni. Taarifa iliyotolewa na meneja habari wa klabu ya Yanga ambaye pia ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano Ali Kamwe amesema kwamba Jumamosi ni siku ya kuchomekea kwa mashabiki wa Yanga kwa ajili ya kutambua mchango wa Max Nzengeli ndani ya klabu hiyo ya Yanga, na ndio maana ikaitwa Max Day. Hivyo kama umevaa jezi na jeans wewe chomekea, nikimnukuu Ali Kamwe sasa wakati anaongea hilo swala, kama una dela chomekea, we chomekea tu kama Max Nzengeli, na ndiyo mtoko wa siku hiyo ya mechi. Kumbuka Yanga tayari kibindoni na mabao mawili katika mchezo wa kwanza ambao pia ulipigwa hapo hapo katika dimba la Chamazi. Kila la heri mashabiki wa Yanga, mtoko wa kuchomekea wa Max Day. Tena katika taarifa nyingine, kamati ya Bunge Elimu, Utamaduni na Michezo imepokea na kujadili taarifa ya mkakati wa ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa ambao hadi kukamilika kwake utagharimu bilioni 31 na utafanyika kwa muda wa miezi 12. Ukarabati huo utahusisha eneo la kuchezea ambalo litafadhiliwa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF baada ya timu ya Simba kufuzu katika kucheza ile Africa Football League, lakini pia benchi la ufundi ambalo pia litafadhiliwa na TFF ama chama cha soka hapa nchini, wao watafadhili katika ujenzi wa benchi la ufundi. Sehemu zingine za eneo la kuchezea mchezo wa riadha utakarabatiwa. Kuna vyumba vya kubadilishia nguo kwa wachezaji, kuweka viti vya kisasa ambavyo vitakuwa na namba, chumba cha kisasa cha wanahabari, mifumo ya maji taka na maji safi, taa mpya za kisasa, mifumo ya umeme na mtandao, pamoja na eneo la watu mashuhuri ambalo litawekwa viti visivyohamishika katika ukarabati huo wa bilioni 31 ndani ya miezi 12. Tuende katika taarifa za kimataifa moja kwa moja kule duniani sasa, katika shirikisho ya soka ambapo shirikisho ya soka duniani FIFA limefungua kesi ya kinidhamu dhidi ya rais wa shirikisho ya soka nchini Uhispania Luis Rubiales kwa tabia yake katika fainali ya kombe la dunia la wanawake Jumapili iliyopita. Rubiales alimbusu mshambuliaji wa timu ya taifa ya wanawake ya Uhispania Jennifer Hermoso katika midomo baada ya Uhispania kushinda katika mechi dhidi ya Uingereza ya fainali, bao pekee likifungwa katika mchezo huo. Hapo awali alishika akionekana akimbeba pia binti huyo ndani ya dimba wakati wa filimbi ya mwisho kama unavyoona katika picha hapo. Amemweka kabisa begani mtoto wa kike, lakini pia FIFA itaangalia kama hatua hizo zinajumuisha ukiukaji wa kifungu cha 13 cha kanuni za kinidhamu pamoja na ile fair play. Dunia nzima watu wamemwandama bwana Rubiales, anatakiwa ajiuzuru, wengine wakisema hivyo. FIFA tayari nao ishamweka katika tanuri hilo. Hebu tuone matokeo yake. Huyu bwana ataachia ngazi, lakini bado hajatoa maamuzi hayo ya kung'atuka katika kiti chake. Tuelekee kule Marekani ambapo Inter Miami ilitoka nyuma kwa bao 2-0 na kutinga fainali ya pili tangu Lionel Messi ajiunga na timu hiyo ya ligi kuu ya soka nchini Marekani mwezi uliopita. Mshambuliaji huyo wa Argentina mwenye umri wa miaka 36 alitoa pasi mbili za mabao katika nusu fainali ya mashindano ya US Open Cup dhidi ya FC Cincinnati ambayo pia iliisha kwa 3-3 baada ya muda wa ziada. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kwa Messi kushindwa kuifungia Miami ikiwa ni mechi yake ya 8 kwa klabu hiyo, lakini alifunga penalti yake waliposhinda kwa mikwaju 5-4 huko katika mji wa Ohio. Miami pia ilishinda Nashville ama waliwafunga Nashville kwa mikwaju ya penalti na kushinda kombe la ligi Jumamosi.
Iliyopita. Tuende kule nchini Hispania ambapo meneja wa klabu ya Real Madrid Carlo Ancelotti amefutilia mbali kumsajili mshambuliaji Kylian Mbappe kutoka Paris Saint-Germain msimu huu wa joto. Mbappe mwenye umri wa miaka 24 hadi sasa amekataa kusaini mkataba mpya wa nyongeza na PSG, jambo linalozusha uvumi kuwa huenda akajiunga na klabu hiyo ya La Liga. Lakini Carlo alipoulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na Mbappe akasema, sihitaji tena, nimeshafunga usajili na tuna focus katika mechi za msimu huu. Inaaminika kuwa PSG walikuwa tayari kumuuza nahodha huyo wa Ufaransa, lakini baada yake kwamba amekataa na anataka kuondoka bure katika msimu ujao. Tumalize katika swala la usajili. Wolves wamekataa ofa ya pauni milioni 47 kutoka kwa Manchester City kwa ajili ya kumnunua kiungo wake wakati wa Ureno Matheus Nunes. Wolves walimsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 kwa kandarasi ya miaka 5 msimu uliopita wa kiangazi na kulipa rekodi ya klabu kwa pauni milioni 38 kwenda Sporting Lisbon. Lakini City walitaka kuimarisha katika safu ya kiungo hata kabla Kevin De Bruyne kupata jeraha katika la misuli ya paja katika mechi iliyopita ya ufunguzi wa ligi dhidi ya Bale City, na hivyo walitaka kupata kiungo huyo ili kuimarisha katika safu ya eneo la kiungo cha ushambuliaji. Kwa hiyo itakuwaje kama Wolves wamekataa? De Bruyne pia ni majeruhi, City wanayo kazi na bado kuna time hapa ya kuweza kwenda katika dirisha la kufungwa kwa usajili ambapo itamalizika mwezi Agosti 31. Mtazamaji wa PMTV, tamati katika PM Sports News video yetu ya hii leo. Usiseme imekwisha kabla haijaisha. Beki katoa boko wakati mshambuliaji akukata tamaa akawa anamvizia arudishe kwa kipa wake, yeye akauchukua ule mpira akaweza kuweka wavuni. Nafikiri ilikuwa ni mechi ya timu za wanawake. Hebu tuangalie, usiseme imekwisha kabla haijaisha. Ya, nafikiri umeona tukio hilo. Huwa washambuliaji wengi wanavizia sana makipa wanapokuwa wanaanzisha mpira ama mabeki. Boko huwa linatoka hapa. Lakini hii ukiangalia hii video walikuwa wakikimbizana. Yani beki sasa akawa kama forward anataka kwenda golini kwake amrudishie kipa, lakini mshambuliaji pia akawa anamkimbiza yule beki. Sikuelewa kwa nini alikuwa anafanya kitendo hicho ambacho ni hatari kwa afya yake. Yaani hatari katika mazingira ya kutengeneza kuweza kufungwa. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram PMTV TZ. Nami pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila. Follow, comment katika mitandao yetu ya kijamii niliokutajia hapo. Na kama mara yako ya kwanza unatazama PMTV Tanzania, usiondoke bila kusubscribe ili uweze kuwa nasi muda wote ambapo tunakuwekea video zetu mbalimbali za vipindi vyetu. Juma Idi ndo langu jina, mwanamichezo wako na sign out.